Waswahili wanasema kuwa uyaone ni msemo wenye maana ya mengi, lakini mimi natumia msemo huu kukujuza tukio hili adimu kushuhudia katika macho yako. Ndiyo, ni tukio adimu. Naamini kwa baadhi huenda ikawa ni mara chache kushuhudia. Hakika ni mara chache kulishuhudia. Leo nakuletea mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, tunamvisha koti la ujasiri na mwenye haiba njema. Ndiyo, yeye ni jasiri. Naam, yeye ni jasiri, na maana ya hii ndiyo hii.
Haya, hapo hapo wote waende huko. Wote waende. Wote waende.
Katika hatua kushangaza, kiongozi huyo ameonekana akiongoza magari kwa zaidi ya saa moja katika barabara ya Nyerere maarufu kama Musoma Road, baada ya kukutana na foleni kubwa eneo hilo wakati akielekea kwenye majukumu yake ya kiuongozi. Foleni hiyo ilisababisha msongamano usioeleweka chanzo chake, hali iliyosimamisha shughuli za kawaida za wasafiri kwa muda kadhaa. Lakini pasipo kujali nafasi ama cheo alichonacho, kiongozi huyo mwandamizi mkoani hapa alilazimika kushuka kwenye gari lake kusaidia kufungua mawasiliano kwa wananchi yaliyokuwa yamesimama kwa muda. Oh, ni jambo la kutia moyo hili.
We gari we, huyo gari aje. Pikipiki na hiyo gari.
Huenda tukasema aligeuka kuwa askari wa barabarani, angali yeye ni kiongozi mkuu wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa. Alishuka kwa nia yake kusaidia wakazi wake. Hakika hii ni uongozi wa pekee na hapa lipo la kujifunza. Hebu tujiulize mimi na wewe kwa nafasi ya uongozi, nauliza, je, tungeimudu dhamira hii?
Haya, twende hivi mama, utatoka haraka sana kweli.
Hilo ni swali, pengine majibu ya angali moyoni mwako. Ndiyo, majibu ya angali moyoni mwako. Kwa wasiofahamu, barabara Nyerere ni mojawapo njia kuu zinazounganisha katika jiji la Mwanza na maeneo ya pembezoni pamoja na barabara kuelekea Musoma. Kwa kuwa Mwanza ni kitovu cha biashara katika ukanda wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, barabara hii hubeba mzigo mkubwa wa magari binafsi, daladala, mabasi ya mikoani, maroli ya mizigo, pikipiki almaarufu bodaboda, bajaji na hata watembea kwa miguu. Jicho la News Update Media limeona na bila shaka hatuna budi kutoa kongole kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa ujasiri na upendo wa kupambania wananchi. Hii ni News Update Media.